Yaani hapa kwa Nandy kafata hela tu, na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge. Kitu ambacho kinamsumbua Billnass ni mtoto wa Kinondoni, anajua maneno ya walimwengu wanayoyaongea toka wamefunga ndoa. Kabla hajafunga ndoa alikuwa haongei sana, lakini baada ya ndoa, mimi nilikuwa mikoani wakati wanafunga ndoa, ilikuwa inarushwa live kwenye TV, lakini kwa kuna sehemu nimekaa hivyo, wahudumu wamekaa kama kule wanaangalia live, nikawasikia kabisa wahudumu anasema yani huyu naye, yani hapa kwa Nandy kafata hela tu, na pesa ambazo Nandy amekuwa nazo ni zile pesa alizoachiwa na marehemu Ruge. Sababu Ruge toka anaumwa mchumba wake ni nani?
Nandy.
Na hata familia ya Ruge ilikuwa inamtambua Nandy ndo nani?
Mchumba.
Na ndio maana Ruge hata alivyokuwa analazwa hospitali za nje, alienda India, kashindikana, kapelekwa ikashia, akarudi, akawa Kairuki karibu na koa pale Mikocheni, baadaye Kairuki ikashindikana, ndo akapelekwa wapi? South Africa.
South Africa.
Nandy ndo alikuwa anasafiri na familia kina Ruge kwenda kwa nani? Kumtembelea mchumba wake, kwa maana Ruge.
Mtembelea.
Hata kwenye msiba Bukoba nafikiri mliona. Kwa hiyo pesa aliyokuwa nayo Ruge, na wakati mpaka Ruge anafariki walikuwa anakaa Mbezi hapo karibu na Juliana. Kwa hiyo kaachiwa na Ruge. Na sapoti kubwa hata kimuziki Nandy anaipata sana Clouds kwa sababu ya heshima ya Ruge. Clouds family hawezi kumtelekeza Nandy kwa sababu ya heshima ya nani? Ya Ruge. Ndio maana wanampaga sana mashavu. Kwa hiyo Tanzania inavyojua mwenye mtonyo mwenye maokoto ni Nandy. Kwa sasa hicho ndio kinamsumbua nani?
Billnass.
Billnass. Kwa hiyo anajitutumua. Kwa hiyo na Nandy anachokifanya, anaweza akasema tukodishe gari fulani, jifanye unanizawadia ili kulinda heshima yako. Ndio yale yale tuliyozungumza Tiwa Savage alivyokuwa anamlindia heshima nani ule mzazi mwenzake Nigeria. Shanaelewa? Anaweza akanunua gari akasema mume wangu ndio kanunua, lakini yote ile kumlindia heshima. Ni sawa sawa hata ilivyokuwa Lady Jaydee alivyokuwa anamlindia heshima nani? Gadi na Jiabashi. Kojida alikuwa hataki Gadi na zalilike, lakini Tanzania nzima ilikuwa inajua Gadi na Jiabashi analelewa na nani? Na Lady Jaydee Komando.